Mwaka 2017 niligombea nafasi ya kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la UWT nikiwakilisha mkoa wa Kagera. Na baada ya kushinda mkoani Kagera nikaingia tena mchakato mwingine ngazi ya taifa ya kugombea nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa, ambayo tuseme ndio ngazi ya juu zaidi kwenye Jumuiya ya Umoja wa Wanawake katika kwa maana ngazi ya maamuzi. Na mwaka 2020 nikaingia mchakato wa ubunge, na nafasi niliyogombea mimi kwa sababu ni nafasi ya kitaifa, hivyo nilifanya chaguzi mara mbili. Kwanza ngazi ya mkoa, na pale ambapo unakuwa mshindi kwenye mkoa basi mnaenda ngazi ya taifa ambapo tunachuana wagombea kutoka mikoa yote 32, na kwa upande wa bara ilikuwa nafasi moja. Kwa hiyo kwa muktadha huo na uzoefu wa jinsi ya kugombea ndani ya chama kupitia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, nachoweza nikasema kupitia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake mchakato mzima wanaohusika ni wanawake. Kuanzia unapochukua fomu, wanaokujadili, wanaokupigia kura, mchakato mzima ni wanawake. Kwa mantiki hiyo, mwanamume katika mchakato huo hahusiki kwa sababu haketi kwenye vile vikao, na wanaweza wakasaidia kukusemea kwa wale wanawake wanaokufahamu au wao wanaofahamiana nao, lakini hawana mamlaka kwenye kama kukupendekeza au kukupigia kura. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, nadhani kwa upande wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake swala la rushwa ya ngono sioni linaweza likaingia vipi. Kwa hiyo nitaka tu kuweka kupitia uzoefu wangu mimi mwenyewe wa kupitia michakato hiyo yote katika ngazi hizo tofauti.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.